Tifa Media.
Everywhere.
Lakini pia tunatafiti juu na kupata masalia ya watu wa kale, nayo imekuwa fossilized, imegeuka na kuwa kama jiwe. Na kwa mfano Tanzania inao urithi huu wa mifupa ya watu wa kale. Masalia ambayo tunayo yanakwenda mpaka miaka milioni 3,600,000 pale Laetoli. Laetoli iko ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Watu wa kale wanaoitwa Australopithecus afarensis waliishi pale. Tumegundua na tumepata mifupa yao, masalia ya mifupa yao pamoja na meno, pamoja na magego, pamoja na mifupa mingine ya kawaida. Lakini pia kwa pale Laetoli ziko nyayo waliziacha miaka milioni 3,600,000. Nyayo za Laetoli ndizo zinatupa ushahidi bayana wa kuonyesha kwamba miaka milioni 3,600,000 tulianza kutembea kwa miguu miwili. Na hii, Bwana Gadi, ni hatua muhimu, kutembea kwa miguu miwili. Ile tofauti ndogo ndo hiyo tunaiona imetufanya tutembee. Kwa hiyo chimbuko la binadamu kuanza kuwa binadamu ni pamoja na kutembea, Bwana Gadi, kwa miguu miwili na wima. Pale Laetoli sasa tunao ushahidi dunia nzima, uko Laetoli tu, wa kutembea kwa miguu miwili wima miaka milioni 3,600,000. Lakini ukiondoa masalia mengine ya watu wa kale kama ya Homo habilis pale Olduvai, ya Zinjanthropus boisei, na ni fuvu ambalo liliweka Tanzania kwenye ramani ya dunia lilipogunduliwa mwaka 1959 na Dr. Mary Leakey pale Olduvai. Olduvai nayo iko ndani ya Ngorongoro. Fuvu hili likaiweka Tanzania katika ramani ya kisayansi ya dunia. Masalia hayo yapo ni ya miaka milioni 2. Sasa hawa binadamu kale au zamadamu kidogo walikuwa na ubongo mkubwa kushinda wale niliosema wamepatikana Laetoli, lakini wengine wao walitengeneza zana za mawe kama huyo Homo habilis miaka milioni 2 alianza kutengeneza zana za mawe. Sasa ukiingiza zana za mawe umeingiza utamaduni, the beginning of culture, mwanzo wa utamaduni. Mwanzo nilikuwa naongelea chimbuko la binadamu kimaumbile, biological. Sasa walipoanza kutengeneza zana, culture. Na Bwana Gadi, hiki ni kitu kingine kinatofautisha sana sisi watu na wanyama wengine, kwa sababu tuna utamaduni. Wanyama wengine hawana utamaduni. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza zana za mawe pale, zimeendelea, unaona, wakaanza kula nyama. Wanasayansi tunabishana, je, waliwinda, walikula mizoga? Na sisi tunafikiri wengine ni kwamba walikuwa na uwezo wa kuwinda na
Maadamu walikuwa wanatembea, wana uwezo wa kufukuzia.
walikuwa wanatembea, ndio, wa kufukuzia. Na hata kama hawakuweza kuwinda kweli, walikuwa na uwezo wa kuwafukuza wanyama wengine wawindaji kama simba, ili wapate mzoga wenye nyama. Kwa hiyo tunaona ushahidi upo, zana za mawe kwenye mifupa ya wanyama ya wakale kuna alama zilizoachwa na zana za mawe. Kwa hiyo nyama ikaanza kuwa ya muhimu. Kwa hiyo wameendelea, lakini kufikia miaka kama ya laki kama 2 hivi, sasa mwanadamu kama sisi mwenye ubongo na utamaduni na ukubwa kama sisi wakatokea. Nao walitokea hapa hapa Afrika. Sasa hawa nao wengine walihama wakaenda Ulaya, lakini hawa wakaanza kutengeneza zana zingine ndogo ndogo, lakini wakatengeneza na vitu vingine, shanga, Kutokana na mayai ya mbuni, wakaanza kuchora michoro ya miambani na vitu kama hivyo. Ndo hivi vitu vyote tunaviita ni urithi wa utamaduni. Lakini miaka kama 2000 iliyopita chuma kikaanza kutengenezwa hapa hapa Tanzania, kule Bukoba, chuma. Vitu vyote hivi ni urithi wa utamaduni. Lakini hata walipokuwa wanatengeneza zana za mawe, kuna kipindi cha miaka kama 100,000 walianza kutengeneza zana za mifupa ya wanyama na hata zana za miti kama sindano. Itakuwa ni zana ya mifupa, zinaweza kama kikawa kama kimshale. Hizo ni zana za mifupa za watu hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo wameendelea na hivi vitu sasa viko kule, wanasayansi wanakwenda wanafanya utafiti, wanachimba, wanakuja wanafanya analysis, wanaandika vitabu, wanaandika makala, lakini hivi vitu vinaletwa Makumbusho ya Taifa. Ni urithi wa utamaduni wa Mtanzania. Makumbusho ya Taifa, kazi yetu ni kuvihifadhi na kuvitunza na kuhakikisha kwamba haviharibiki, lakini pia kuendelea kuvifanyia utafiti.
Upekee wa malikale zilizopo Makumbusho ya Taifa zina thamani zaidi ya fedha. Miongoni mwake ni fuvu la mwanadamu wa kale aliyeishi miaka zaidi ya milioni 2 iliyopita, na ndio fuvu lililoweka Tanzania kwenye ramani ya historia ya dunia.
Hivi vitu ni vya muhimu kwa sababu kwanza upatikanaji wake ni wa nadra, alafu vingine ni vya miaka mingi, milioni 2, mifupa ya watu wa kale milioni 3,600,000. Kwa hiyo lazima vitunzwe. Vinatunzwa kwa ajili ya kizazi hiki, kuviona, kuvisoma, kuvifurahia tunapoviweka kwenye maonesho. Lakini pia tunataka viendelee kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa sababu tumesema ni urithi. Urithi unarithishwa. Serikali inatumia hela nyingi kuvitunza, kwa sababu vikiharibika huwezi ukavitengeneza tena. Hata ukikitengeneza hakitakuwa na thamani ya miaka milioni 2 iliyopita, si ndio?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Lile fuvu la Zinjanthropus boisei ukilipasua hapa basi tena.
Basi.
Kompyuta hii ukiipasua utanunua nyingine. Kwa hiyo tunasema Kiingereza neno huwa sipati maneno mazuri, they are fragile, priceless. Yani vina thamani zaidi ya fedha. Fedha haiwezi kavinunua, kwa sababu billions ngapi hata ukiwa nazo huwezi ukalinunua lile fuvu la Zinjanthropus boisei. Fuvu liligunduliwa hili Olduvai lina miaka milioni 2, na nimekuambia liligunduliwa mwaka 1959 na likaiweka Tanzania kwenye ulimwengu wa kisayansi kwenye chati. Na tangu pale ulimwengu mzima ukaanza kuangalia Afrika kwamba Afrika ndiyo chimbuko la binadamu. Sasa mafuvu haya ukiyaharibu, hayo huiwezi kuya replace. Tunasema they are fragile, priceless, non-renewable. Once gone, gone forever. Na sio hayo mafuvu tu, nimesema urithi wetu ni pamoja na masalia ya wanyama, zana za mawe, tunazo shanga za zamani, tunavyo vyungu vigae vya zamani, lakini tuna vitu vingine vya kihistoria. Tunayo kile chungu na udongo wa Muungano na zile vibuyu vya Muungano ambavyo marehemu baba wa taifa Alichanganyia udongo wa Zanzibar na Tanzania bara. Hati ya uhuru tunayo, imetunzwa. Hata tai ya uhuru, tai walizovaa siku ya uhuru iko. Lakini pia tuna vitu vya kibiolojia, urithi wa asili tunao na tunautunza na tunauonesha. Sasa vitu vyote hivi ni tunu ya taifa. Makumbusho ni tunu ya taifa. Tunatunza vitu ambavyo vinatambulisha taifa, vinatupa utaifa, national identity and cultural identity. Makumbusho inaleta ule umoja wa kitaifa, umoja wa kiutamaduni. Tunazo nyaraka nyingi tunazitunza. Vitu vyote hivi ni vya muhimu, ndo vinalifanya Tanzania iwe Tanzania. Vitu hivi ndo vinafanya taifa fulani liwe taifa. Taifa bila historia ni taifa mfu.
Hakika taifa lisilo na utamaduni ni taifa mfu. Tembelea makumbusho ya taifa uijue asili yako.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Chemchemi ya furaha, amani, tumaini, kila mara kwako niwe nikiburudika, na kupenda hasa hata nikakufasiri, nitalalamika kukuacha Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Karume ameukomesha. Nchi yenye azimio lenye tumaini, ndiwe peke yako mwanga wa Watanzania. Ninakuthamini hadharani na moyoni, unilinde nami nikulinde hata
Tifa Media.
Everywhere.